Hapa jijini Mbeya bana, kwa KASHILILIKA City Spring Garden kuna shughuli nyingi sana, na natamani kuzungumza na madam hapa, yuko na shughuli zake hapa. Madam samani, natamani kuzungumza na wewe. Madam, hai.
Hai, mambo.
Poa, ni kwema?
Kwema.
Vipi hali?
Shwari tu.
Bana, mimi naitwa Mobilizer TZ na tokea MccTV, na kipindi hewani ni Kitaani Kwetu Kuna Nini, na ni kipindi ambacho kimekuja kuwatembelea nyie hapa kwa KASHILILIKA City Spring Garden, kupiga story mbili tatu na wewe vipi, unaitwa nani?
Naitwa Helen Simfukwe.
Helen Simfukwe.
Ndiyo.
Oh, wewe ni mwenyeji wa hapa hapa jijini Mbeya.
Ndiyo.
Bana, hongera sana, naona mnapambana sana na mazingira yanazidi kuwa mazuri zaidi. Vipi, unamwambiaje mtazamaji anayekutazama?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu pekee ndo anayetuwezesha kwenye hii garden. Huwa tunajishughulisha na kwenye mambo ya
Kwa maua ukihitaji kutengeneza.
ukihitaji kupandiwa maua majumbani, maofisini, nyasi, ukitaka kutengenezewa kiungo vizuri ni wewe, tunaelewana. Bei zetu ziko poa tu.
Eti. Bana, namcheki mzee pale anaweka mambo vizuri sana. Anaweka mambo vizuri sana pale. Hilo wa gani hilo?
Hilo linaitwa boda.
Boda.
Huwa boda ndio.
Ah, kumbe ni boda hiyo.
Ndio.
Au tuseme mpaka.
Ni
Bana, hayo maua ni yanashepika umbo lolote?
ili wewe unaweza ukalishepu umbo lolote lile, unaweza ukalishepu kwa kama unatengeneza kiti au unatengeneza mnyama fulani hivi au unatengeneza kuna fence labda unataka ikae vizuri na ikata inakaa vizuri.
Okay, ina maana yapo madogo na makubwa au lazima uchukue ulipande likiwa dogo?
Yapo madogo na makubwa.
Yanapatikana hapa hapa.
Yanapatikana hapa hapa, inatakiwa upande likiwa dogo ili linavyokuwa unakuwa unalianzia chini kabisa kulishepu mpaka linavyofikia sehemu ambayo unataka kushepu shepu unayoitaka wewe.
Aha. Tunaweza tukayaona hayo madogo unayozungumza wewe.
Madogo ni haya hapa.
Okay.
Kama hili hapa ni dogo. Kwa hiyo tunatakiwa kulipanda chini. Unapotaka kupanda chini, unachimba shimo la kawaida tu.
Sawa.
Ukishachimba shimo la kawaida unachana hiki kichubu. Ukishakata zeni unapanda pale chini. Ukishapanda unalimwagilizia asubuhi na jioni ili mizizi ishike vizuri pale chini. Ikishashika vizuri unaweza kumwagilizia hata mara mbili kwa wiki, mara tatu, ni wewe.
Ina maana pale sasa uoteshaji wake inakuwaje mpaka kunani kulipanda humu kwenye tube?
Ili hapa uoteshaji wake huwa tunakata vinanilia vikonyo kama hivi hapa. Kama blaza anapokata hivi huwa tunakata kama hiki hapa. Unatumia ule mkasi ule mdogo ule. Ukishakata hivi unatoa majani hivi. Ukishatoa majani hivi, afu unaweka chini. Chini unapakua, unakuwa umeshapatifua vizuri, pamelainika vizuri, ndio unalichomeka tu hivi hapa. Likishashika mizizi ndio tunahamishia kwenye hizi chubu.
Yes, bana, mimi nimeambiwa hii ngoma inaitwa boda na sijui kwa nini boda. Labda ngoja niongee na mzee hapa ndo anielekeze. Mzee, nimeambiwa hii boda, na kwa nini inaitwa boda?
Inaitwa boda boda, sio boda boda boda.
Ah, boda boda.
Boda amekatisha Kiswahili hapo, ni boda boda.
Kwa nini boda boda?
Boda boda kwa sababu ya asili ya haya maua, asili yake yalitokea upande wa Kenya. Kutoka Kenya kaingia Namanga Arusha ile. Kwa hiyo watu wa Arusha wale wakasema zimetoka boda, zimetoka boda, lakini boda ndio ikaitwa boda boda, maana zilitokea upande wa Kenya, zikaingia boda Namanga, basi ndio hivyo wakazipa jina boda boda.
Bana, ngoma inaitwa boda boda. Ukisikia boda boda sije kasema ile ngoma yake Mondi au boda boda. Ah, hapana hapana. Hii ni kitu kingine tena. Nakwambia imevuka boda, yani imevuka mpaka, ndio maana inaitwa boda. Bana, hapa kuna kitu kingine akiangalia, kuna nyasi mzee, naona kuna nyasi. Na hii ni nyasi gani?
Hii ni Brazil.
Inaitwa Brazil.
Ndio.
Vipi upandaji wake ukoje?
Panda juu yake ni kama kawaida, tunachimba kama kawaida. Ukishachimba basi unaichana chana, unapanda kulingana na mazingira ambayo yatakuwa yamekwambia baada ya kulima kupiga reki, safi. Wewe unaipanda tu baada ya kushachimba, kuchachana chana, basi unapanda mdogo mdogo.
Hii inaitwa Brazil.
Inaitwa Brazil.
Naicheki kuna ngoma nyingine nyasi mzee, tukaizoom hii hapa. Na hii inaitwaje hii nyasi?
Hii tunaita Pemba grass.
Pemba glass ya imetoka Pemba nini?
Na hisi inaweza kama imetoka Pemba, lakini ndio jina ambalo tunatumia, japo kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba mara nyingi maua au na vitu kama hivi vinakuwa na ya majina zaidi ya moja, si ndio?
Okay.
Wengine watakwambia Pemba, wengine akasema Simba grass na majina mengine, lakini sisi tunatumia Pemba grass.
Na hapa ofisini kwako kuna nyasi za aina ngapi?
Zipo aina tatu.
Aina tatu.
Ndio.
Ambayo tayari tushaziangalia mbili, kuna Brazili, kuna Pemba na nyasi nyingine ni ipi?
Nyasi nyingine ni tukuyu grass.
Iko hapa.
Tukuyu grass nayo, tukuyu grass nayo, tukuyu grass nayo.
Tunaweza tukaiona.
Unaweza kuiona ndio.
Iko wapi?
Asante.
Oh. Yes, tukaizoom Pemba nini Tukuyu glass. Ah, see. Hatari sana. Oh. Na okay. Oh, hii ndo.
Asante ndio. Hii ndio tukuyu grass hii.
Oh.
Na kama unavyosema, unavyozungumzia tukuyu grass, maana yake ni kwamba asili yake maana yake ni tukuyu. Tukuyu ndo unakutana na hii nyasi. Na hii nyasi tukuyu ndo kule, yani ipo ya kutosha nyingi sana. Kwa hiyo tumenunua kule, tumekuja kuiotesha huku, tunaiuza huku.
Yes, ebana Kashilika, unajua bana lenye mwanzo huwa likosi kuwa na mwisho, na kufikia hapo mimi sina la ziada. Ni Mobilizer TZ ndani ya MCCTV ndo nakuwa naungurumisha magurudumu kama haya, na kipindi kilichoko hewani ni Kitaani Kwetu Kuna Nini, na leo tulikuwa na Kashililika City Spring Garden. Kashilika, unaweza tu kwa sabai watu na kuelekeza kwa mara nyingine tena location yako na nini kwa sarimu na kuwakaribisha pia.
Asante. Mimi nawakaribisha Tanzania na hata wengine kama wanaangalia kwa mtandao kama hivi mambo ya redio hizi, wanaangalia kwa nje karibu sana, kama ambavyo nimetoa namba zangu za simu hapo wanaziona. Lakini pia lazima niwaambie kweli, tuna mambo mazuri. Alafu sisi kwetu hii garden ni fani yani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa fani, tunapiga. Tuwakaribisha sana kuja kutuungisha maua na kutupa tenda za kazi yani.
Yes, hayo ni maneno ya Kashilika, na wakaribisha sana watu ambao mnamfuatilia. Kila kitu kinakuwa kiko vizuri sana. Namba zake za simu ametoa pale, unaweza kumpigia na mambo yakawa vizuri sana sana. Yes, bana, leo ndo nataka nikuoneshe sasa, tujifunze na tujue namna gani tunaweza kubadi miparachichi au mti wowote. Madam hapa ndo mwalimu wetu kwa siku ya leo, ndo anaenda kutufundisha anafanya vipi hii shughuli. Yes, tuelekeze madam.
Huu ni mche wa mparachichi ambao umepandwa kawaida tu, ila tunachukua kikonyo sehemu nyingine ambao mti umekomaa, tunakata ndo tunakuja kupachika hapa. Jinsi ya kupachika, unakiona hiki kikonyo, unakichonga vizuri hivi, unakichonga vizuri, alafu then unakuja kukata hiki hapa ambao ndo mti wa kienyeji. Kisha kata hivi, unakata hapa katikati hivi, alafu then unachomeka hivi, unahakikisha kabisa hapa pamebana vizuri. Ukishabana hivi, tunatumia foil film kwa ajili ya kubania hapa ili maji yasiwe yanaingia hapa. Yakiingia hapa yanaweza mti ukapata fangasi au ukaoza kabisa. Kwa tunafunga na foil film vizuri kabisa, unapanda hadi huko juu, unahakikisha na kaza. Unahakikisha unaikaza vizuri kabisa hivi. Ukishakaza hivyo ndo unachukua kikaratasi kwa ajili ya kufunikia juu ili maji yasiguse hapa kwenye hiyo operation yenyewe umeifanya hapo. Unafunika vizuri hivi kwa uzuri kabisa.
Hakikisha usitoboe hiki kikaratasi cha juu unachofunikia ili kisije kikaingiza hewa au maji ambayo yanaweza kasababisha mti ukapata fungus na ukaoza na ushindwe kuchipua. Unahakikisha unavalisha mpaka chini hapa. Hapa kwenye hiki kiungio chote kinafunikwa na hiki kikaratasi. Ukishamaliza hapa ndo unaendelea kumwagilizia asubuhi, jioni. Ukianza kuchipua unaweza ukawa unamwagilizia tu hata mara moja kwa wiki au mara mbili. Asante.
Kwa hiyo ina maana hapa tayari kitu inakuwa imeshakaa vizuri sana. Mti ule weko hapo juu ni mti mwingine, ni mparachichi ambao ni pendwa unaotaka wewe. Na mparachichi ambao uko kule chini ni mbegu ambayo ameiokota ambayo hajui ni mbegu ya aina gani. Lakini hichi kilichounganishwa huku juu ni mbegu ambayo yuko tayari na uhakika nayo. Mtazamaji, kama mnavyoona. Asante.